Serikali ya kaunti ya Kwale pia imepanda zaidi ya miti 600,000 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kufuatia mwongozo wa serikali kuu wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Akizungumza katika gereza la wanaume huko Kwale wakati wa upanzi wa miti ulioandaliwa na idara ya mahakama ya Kwale, Gavana Fatuma Achani amesema shirika ama serikali ya kaunti hiyo inalenga kupanda miti milioni 29. Jumla ya miche 1300 ilipandwa katika zoezi hilo. Jaji wa mahakama ya mazingira Andrea Dena akisema kuna haja ya kuhamasisha jamii dhidi ya uharibifu wa mazingira.
Hapa Kwale naona kesi za mazingira ziko chini, ziko chini. Je, mwataka kusema watu hawaharibu mazingira? Mwataka kusema watu hawajengi kando ya mto? Mwataka kusema hakuna watu ambao wanachimba madini ama quarries kitimbo kiholela? Ziko, lakini tumenyamaza. Na katiba si lazima wewe uwe umedhurika kibinafsi. Mtu yoyote anaweza kuja kotini kuleta kesi kuhusu machafuzi ya mazingira. Ukiona jambo lafanyika ambalo litawadhuru kama wananchi, litaharibu mazingira, si lazima uwe umeathirika. Koti inakuruhusu kuja.
Na kama kaunti tumeendelea kupanda miti kwa sasa hivi kutokea zoezi la kupanda miti lianze, sasa tumepanda zaidi ya miti 600,000 ndani ya jimbo hili, na siku hii ya leo tumepanda miti 1,300 na bado tunaendelea kupanda, na niendelee kuwahimiza Wakwale, wakati ni huu, mvua ndio hizi, tuendelee kupanda miti.